Ndugu wafanyabiashara, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana mahali hapa. Na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na jemedali mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inafanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu. Miundombinu ni ya gharama kubwa sana, mabilioni na matrilioni. Haitakuwa na maana serikali inawekeza mabilioni na matrilioni kwenye miundombinu, alafu baadhi ya watumishi ndani ya serikali tunakuwa kikwazo kwa wafanyabiashara, kwa sababu serikali inajenga miundombinu hii na uwekezaji mkubwa huu ili kuweza kujenga uchumi, na uchumi wa nchi yetu utajengwa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo nilitaka niwatoe wasiwasi wajasiriamali mlioko hapa pamoja na wafanyabiashara. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna kipindi ambacho political will au utashi wa kisiasa ni mkubwa katika kumkwamua mfanyabiashara kama kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hata hapa Karagwe, hata hapa mkoa wa Kagera, tuzungumze kushughulika na baadhi ya watumishi ndani ya serikali ambao wanakwamisha dhamira hii, lakini msio wanyonge. Mabarabara haya ambayo yanajengwa kiwango cha lami yanajengwa kwa ajili ya sekta binafsi kuitumia kujenga uchumi wetu. Serikali kazi yetu ni kuangalia sheria kandamizi, sera kandamizi, kanuni kandamizi na kuzirekebisha ili tuweke sheria ambazo zitajenga ustawi mzuri wa uchumi kukua, na uchumi utajengwa na sisi wenyewe, serikali kwa kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo ndugu wafanyabiashara, niliona tuanze na hilo. Na sisi viongozi ndani ya mkoa wa Kagera, ikiwemo wilaya yetu ya Karagwe, kuanzia mimi kama mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, wajibu wetu ni kuwasaidia wafanyabiashara, kuwajengea ustawi, lakini sio kudumaza biashara yao. Na lengo la serikali kama nilivyosema ni kujenga ustawi, lakini tusiwe sehemu ya kudumaza ustawi wa biashara. Sijapenda kauli ambayo nimesikia hapa, mfanyabiashara TRA unaenda, badala ya kumsaidia kujenga mazingira ya kustawi unamwambia kama hutaki funga. Akifunga wewe maziwa utayapata wapi kesho? Maana yeye yule, mimi na yeye na yule kwa pamoja ndio TRA inapata kodi. Na sidhani kama hii kauli ni maelekezo ya serikali, itakuwa ni kauli ya huyo afisa ambaye anamwambia mfanyabiashara hii. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, serikali hii ni ya kwenu. Mmemsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mara nyingi akisema serikali utaratibu ambao ameuelekeza sio utaratibu wa kutumia maguvu. Kwa hiyo kama kuna wachache ambao badala ya kushawishi, badala ya kusimamia sheria, kanuni, wanakuja na hizo kauli, inabidi tuwachunguze, pengine wana jambo lao la kuchafua serikali. Nitolee mfano wa huyu ndogo wangu mtendaji mkuu wa Sanoa. Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara 2019, niliona kijana huyu akiwa kwenye ngazi ya wazo, nafikiria kufanya hivi, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alikuwa ameniamini, nikawa na dhamana ya viwanda na biashara. Nikamsikiliza, nikaona na mawazo mazuri, tukamuunganisha na TBS na TRA, kwa sababu kuwa mfanyabiashara sio mpaka uwe na elimu. Huyu hana BCom na sidhani anaweza kawa amejaribu jaribu labda kaishia form 6 au Lakini ni mjasiriamali ambaye ana kipawa hicho, lazima tukinoe, tukijengee ustawi, yeye pamoja na wengine mamia na maelfu, hata wakiwa malaki na mamilioni, ndiyo lengo la serikali. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kauli nitaka niikemee, na kama kuna maafisa ambao wana falsafa hiyo, mimi moja ya wajibu wangu ni kuhakikisha tunawatambua na tunawashughulikia. Barabara hii ya kutoka Murushaka kwenda Mkwenda mpaka makao makuu ya Kyerwa, mkandarasi tumesha saini naye Wizara ya Ujenzi. Ukipata ka nafasi utaona tunakuja kwenda kumkabidhi aanze kuleta mitambo. Mvua za El Nino zimeibomoa nchi kwa kiasi kikubwa, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais kwenye fedha za dharura, mnaona pale ambapo mvua inaharibu tunaenda tunarekebisha. Hata barabara za mtandao wa TARURA kwenye wilaya yetu ya Karagwe tuko vizuri. Barabara kipindi kile ilikuwa ni mbovu sana, lakini sasa hivi kuna fedha ya kuijenga upya kuanzia Rusahunga mpaka Benako. Hii ambayo inatoka huku kwenda Benako vikiungana, malori ambayo yanatoka Rwanda, Burundi, Kongo yanazunguka kwenda Rusahunga, Biharamulo, Bukoba kwenda Murongo, yatakuwa yanakatiza hapa. Biashara ili iweze kufanyika lazima uitoe sehemu iliyozalishwa uipeleke sehemu ambayo ina uhitaji, unahitaji barabara. Kwa hiyo hili wenzetu upande wa TRA, sisi ninajua ndani ya serikali hizi kauli kama hutaki funga hazimo ndani ya serikali ya awamu ya sita naongozwa na Mheshimiwa Rais.
Kero yangu kubwa kuhusu TRA kwamba mtu ukikuta ameanza kazi ambako unakosea, muelimishe aelewe na akubali kubadilika kwenda sehemu nyingine ili serikali yenyewe ipate mapato. Mimi nafurahi kuichangia serikali yangu kwa sababu imenilea. Gari za TBS zinakuja mara kwa mara hapo, wanatumia mafuta ya serikali. Kwa hiyo nimefika level ya kutafuta stika za TRA. Kwa hiyo tuanzie hapo, nifanye mahesabu na stika zinanisoma moja kwa moja, nilipe kodi, mimi niko tayari.
Watu kulipa kodi huwa kuna kale ka kushinikizwa shinikizo, kwa sababu hatutaki hilo. Nalijua kabisa tangu kwenye misafu, kwenye Biblia imeandikwa na Qur'ani, watu wengine mpaka walipigwa na viboko. Lakini tusitengeneze uadui wa kutoa watu kwenye mfumo wa kuanza biashara na kufunga. Tusiruhusu kabisa biashara zifungwe. Yaani zinapokuja barua kwamba kwa Kebironi, kwa afisa hapo nani manager wa TRA kwamba barua ya kufunga biashara, ofisi isimame. Kwa nini huyu biashara inaenda kufungwa? Na elimu bahati mbaya ni ndogo kuhusiana na masuala ya kikodi. Watu wanaofahamu swala la kodi ni wachache. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu wanapokuja ofisini kwenu, jaribuni, ukiona mtu haelewi mueleweshe, na ndio maana tumeweka pale, sote tunawalipa. Halafu bahati mbaya au nzuri, mnalipwa mishahara kwa kodi zetu. Kwa hiyo mkubali kwamba sisi ni waajiri wenu, sisi ni mabosi wenu, japokuwa mko hapo mnafimba, mnaweza mkatufanya mnachokitaka. Lakini siku tukikataa, hamtapata mishahara nyinyi. Kwa hiyo mtukubalie, mtusaidie kabisa, mkubali na kauli mbovu zilizopo maofisini. Huyu aliyezungumza wanamjibu vibaya, na mimi nilishajibiwa vibaya. Ila sasa mimi ukinijibu vibaya utakoma, kwa nini umenijibu vibaya?
Kama taasisi, swala la lugha mbaya kwa walipa kodi sio msimamo wa taasisi. Nilisema hili kabisa ili baadaye nisije nikalisahau, si msimamo wa taasisi, na tumekuwa maafisa wetu tukiwapa semina mbalimbali za namna nzuri ya utoaji wa huduma kwa walipa kodi. Kwa hiyo hili mimi nimelichukua serious, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo tayari tumeshalizungumza kwenye vikao vyetu sana vya ndani. Kwa hiyo nitalichukua kwa ajili ya kulifanyia kazi na kuboresha hayo mapungufu.